DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Boti yenye thamani ya pauni milioni 570 Scheherazade inayomilikiwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin imekamatwa na serikali ya Italia kama sehemu ya vikwazo dhidi ya Urusi kwa uvamizi wa Ukraine. Boti hiyo yenye urefu wa zaidi ya futi 450 imekamatwa tangu mwishoni mwa Machi 2022 na imekuwa chini ya uchunguzi wa polisi wa Italia kwenye bandari ya Tuscan Marina di Carrara. Polisi wa Italia wamesema kwamba baada ya kuthibitishwa na mamlaka ya fedha imebainika kuwa kuna uhusiano mkubwa wa kiuchumi kati ya mmiliki wa boti hiyo Scheherazade na viongozi wakuu wa serikali ya Urusi. Na nukuu, kwa misingi ya vipengele hivi imependekezwa kwamba boti iwekwe kwenye orodha ya sasa ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya na waziri wa fedha huko Roma. Polisi anayehusika na masuala ya fedha nchini Italia, Maria Teresa Livai, alikiambia chombo kimoja cha habari kuhusu suala hilo kwamba na nukuu, sina uwezo wa kukuambia mmiliki halisi ni nani, lakini tumeridhika kwamba boti hiyo inapaswa kukamatwa na katika saa chache zijazo maafisa wataenda kumkamata. Nahodha boti hiyo Brighton Gay Bennett Peace amekanusha kuwa Putin ndiye mmiliki, lakini amekataa kufichua ni nani mhusika wa boti hiyo. Nahodha huyo ameeleza kwamba kumekuwa na madai ya meli hiyo huenda ni mfanyabiashara wa mafuta wa Urusi Edward Khudainatov ambaye hajakumbana na vikwazo hivyo. Aidha, ameongeza kuwa yeye ndiye mwenyekiti wa zamani na mtendaji mkuu wa Rosneft kutoka katika kampuni ya Urusi inayomilikiwa na serikali ambayo inajishughulisha na mafuta na gesi. Uamuzi wa kukamatwa kwa boti hiyo iliyosajiliwa katika visiwa vya Cayman umekuja baada ya mfuasi wa Navalny Maria kutuma ujumbe kwenye Twitter kwamba na nukuu, sawa, tuna tatizo. Siri ya Putin yenye thamani ya dola milioni 700 inakaribia kutoroka vikwazo kwa kupaa tu kutoka Italia. Ni suala la siku sasa. Mamlaka ya Italia haifanyi chochote kuizuia. Lakini wanaharakati na waandishi wa habari wa uchunguzi wanaohusishwa na kiongozi wa upinzani wa Urusi Alex Navalny aliyefungwa wanadai kuwa na uhakika kwamba ni mali ya Putin. Taarifa zinaeleza kwamba hati za boti hiyo zilionekana kutoka kwa wanaharakati hao zilionyesha mmiliki rasmi ni kampuni ya pwani kutoka visiwa vya Marshall. Aidha, taarifa zinaeleza kuwa wafanyakazi wengi wa meli hiyo walikuwa wanachama wa huduma za siri za Putin na huduma ya ulinzi ya shirikisho, ambapo hutoa usalama kwa Putin na washirika wake wakati zinashtakiwa kumlinda kiongozi huyo. Siku za hivi karibuni kulikuwa na shughuli nyingi zikiendelea karibu na boti hiyo, ambapo chombo kimoja cha habari kilitembelea eneo la tukio na kubaini kwamba wafanyakazi wengi wa Urusi wamefukuzwa kazi majira ya usiku na nafasi zao kuchukuliwa na kikosi cha Uingereza. Taarifa zinadai kuwa Putin ametumia mbinu ambayo matajiri wengi wakubwa wanazifanya kwa ajili ya kuficha utajiri wao, ambapo huorodhesha familia au marafiki kama wamiliki wa mali kwenye hati rasmi, huku jina lake likiwa halitumiki.
DW Idhaa ya Kiswahili.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito hatua zichukuliwe kuzifungua bandari nchini mwake kuepusha mzozo wa chakula duniani. Zelensky amesema biashara katika bandari hizo imesimama na kuitaka jumuiya ya kimataifa ichukue hatua za haraka kufikisha mwisho hatua ya Urusi kuzizingira ili kuruhusu usafirishaji wa ngano. Rais huyo alitoa kauli hiyo baada ya kuzungumza na rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel ambaye alikuwa akizuru mji wa Odessa, bandari muhimu katika Bahari Nyeusi kwa usafirishaji wa mazao ya kilimo, ambako makombora yalivurumishwa katika vituo vya kitalii na kuharibu majengo jana Jumatatu. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema vikosi vya Urusi vikisaidiwa na vifaru na silaha nzito vilikuwa vikifanya operesheni ya uvamizi katika kiwanda cha Azovstal mjini Mariupol, ambako mamia ya wapiganaji wa Ukraine Wamenasa kwa miezi kadhaa ya kuzingirwa eneo hilo. Berlin. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametahadharisha huenda ikachukua miongo kadhaa kwa nchi kama Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Akizungumza jana mjini Berlin na mwenyeji wake kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Macron pia alipendekeza kuundwa kwa muungano wa kisiasa mbali na umoja huo ambao unaweza kujumuisha Uingereza. Wazo lake lilionekana kuungwa mkono na Scholz aliyelieleza kuwa zuri na alifurahia kulijadili na kiongozi huyo wa Ufaransa. Macron na Scholz walionyesha kuiunga mkono Ukraine jana wakati walipolitembelea lango maarufu na muhimu kihistoria la Brandenburg mjini Berlin likiwa na taa zenye rangi za bendera ya Ukraine. Washington. Wanasiasa wa chama cha Democratic nchini Marekani wamekubali kuharakisha msaada zaidi wa dola bilioni 39.8 kwa ajili ya Ukraine na hivyo kuondoa hofu kwamba kuchelewa kwa kura kungevuruga usafirishaji wa silaha za Marekani kwa serikali ya mjini Kiev. Baraza la Wawakilishi la Marekani huenda likaupitisha mpango huo unaovuka kiwango kilichoombwa na Rais Joe Biden mwezi uliopita cha dola bilioni 33 katika kura itakayopigwa hivi leo. Baraza la Senate pia limesema liko tayari kuharakisha kuukamilisha mchakato huo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Umoja wa Mataifa, New York. Marekani imeitisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufuatia hatua ya Korea Kaskazini kufanya jaribio la kombora la masafa marefu ambalo huenda lilifyatuliwa kutoka kwenye nyambizi. Msemaji wa afisi ya balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa ambaye hakutaka kutambulishwa amesema Marekani inashikilia urais wa kupokezana wa baraza hilo mwezi huu na imepanga mkutano huo ufanyike kesho mchana kujadili majaribio ya makombora yaliyofanywa na Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imefanya majaribio 15 ya makombora mwaka huu. Marekani imeandaa na kusambaza rasimu ya azimio linalotaka Korea Kaskazini iwekewe vikwazo vipya kutokana na majaribio hayo.